Umeniona? Wewe mdomo utumie kula kiboko, kiboko iko fimbo au mwanzi.
Sawa.
Mpumbavu wewe. Mimi na kiboko Mathayo nini mstari wa 7 wewe.
Paka
Ha.
paka
Wewe due una enjoy eh?
Ah, sawa sawa, nikirudi nitakwambia.
nimeipenda hiyo.
Kama vile namuogopa kumjibu Mange. Mange kaniongelea nini mimi? Wewe mimi Mange yani mtu ambaye yuko desperate na maisha yake mimi namuongelea nini? Mimi sina muda. Alafu Mange ni mtu kakomaa, mwembamba, nyama ana, manyonyo makubwa, sajali inamtesa. Mtu yote mwenye sajali anakuwa na matatizo, hapati usingizi. Kwa lazima tadili na maisha yenu. Nyie mbwa, mimi nimuogope Mange, ni mama yangu.
Mpaka nirudi.
Mtu ambaye anasubiri mimi nifanye matukio ili nimlisheni, muogope ili iwaje? For what?
Yuko bize, mimi kuongea nao tutaongea asubuhi mpaka jioni, alafu hata tujazoea.
Mnaongea na Gigy Money so kima, Mathayo mstari wa 6 sikia.
Mkutano yuko bungeni.
Hey. Sinichoshe mimi binti mlokole na hapo ndo nawavumilia, nitawatukana. Yaani ukishaniambia sijui na kiboko yangu nitakutukana.
Tatizo asubuhi anaingia bungeni.
Yaani huyo Mange mwenye kiboko bwana yake mzungu alompa mimba. Mimi yeye siko kiboko yangu, ananifanyia nini?
Akitoka anatoka saa 12 yuko bungeni.
Wewe unajua nilipoteza kiini changu, kiboko yangu mimi bwana wangu.
Kama sasa hivi kama alikuwa ananipigia yupo ofisini ndo ameingia ofisini.
Akiniambia toka live hapo, nimepukuta live wote nimewashusha.
Anafanya kazi mpaka saa 4.
Nyewe kiboko yangu Mange anaweza kuni mimi?
Ndo hapo.
Wewe kiboko ti kiboko yangu. Usinitibue mimi, mimi simuogopi kima. Yaani kama hii bongo, watu wenyewe unaonitajia wote hao. Huyo alikuwa sijui misi sijui vitu gani, katoka kwenye umeneja mpaka kuja kuwa blogger. Unaniambia mimi nimuogope Mange? Kwanza simjui, ni mtu mzima kwangu, hata kuniona live. Sijai kumuona live na muogopa mtu, namhofia mtu simjui. Kwanza mimi demu akiwa mwembamba tu simuogopi. Sijui kwa nini. Yaani ukijiona tu ni ngongingo sikuogopi. Najuaga watu wembamba wana stigma, hawapendi watu wenye makalio. Wewe yule mtu ambaye ashani edit, ashapost hadi matukio nimetoa mimba. Yaani bado tu alafu usimini mjibu nimuogopeni. Namuona tu yuko na namlisha. You know when you feed somebody it's nice. Unamlisha mtu kama Mange, unakuwa proud na yourself. Sasa na nyinyi baada mumshukuru mtu anakula kupitia Gigy anawapa umbea nyinyi, mnaanza kuleta leta maneno hapa ya kutaka kunini. Nichambane na Mange, yeye achambane na mimi. Wewe ushamwona achambane na mimi? Mwambie achambane na mimi. Mimi nachambanaga, mimi naongea tu sana, mchamba namjua, simjui bibi wa watu, namuonaga tu na wigi lake linanuka ubongo, wigi moja, ni kiminaji si ni kiminaji, limemkaa mimeno imemtoka. Basi, sina anachomjua Mange. Hata ongea anachoongea kuhusu mimi, yani juu habadana ya silani. Na nikikutana bwana yake mzungu nambandua. Yaani yeye si mwanaume yule bwana, mimi nambandua yule. Na namwambia kibabu chako na kisnap kibabu kimevaa pampers. Kama kibwana chako hichi huku na pampers yake. Mwacheni Mange amlee mwanaume wake wa kizungu. Usikute huko ndani ni beki tatu tu, kwa ila block kwenye mtandao ndo anatamba. Sasa utakusha na Mange. Shana mtu ambaye ana akili bipolar news grade. Hii kichani, ni mwenyewe bipolar. Nidhamu ya uoga aliyenayo sio Gigy. Tafuteni na kumpatia hiyo nidhamu ya uoga. Unataka kuja nini Mange? Mtu anamtukana rais wa nchi yangu. Mange, kwani nitamuogopa mimi? I don't give a sijui, kwa simjui. Ni mtu mzima sana kwangu. Kuna muda namheshimu umri tu. Yaani mtu anakaa chini anakuposti kabisa matokeo ya mimba zangu. Wewe sifani wewe. Shabiki yangu namba 1 wewe. Bado sasa hivi nataka niende nikafanye surgery, nitakupa majibu yangu ya booking upost. Yaani mimi nitakurekodia documentary nikupe upost. Sasa tutaongea biashara tu Mange. Nikulipe shilingi ngapi upate kiki? Mtu wewe Maleka. Tena siwaambie mtu muona kama boga hili. Boga hili sio karudi tu bongo. Maisha Marekani ni magumu. Bora hata huyo dada Mange kapata cha kufanya. Marekani panaboa. Mtu mbongo unaogopa usije ukakata kono ukakutana tushu tushu dishwa dishwa dishwa. Pu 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 pa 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 pa. Kama ule Mange yule anakula za kichwa tu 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 ta ta ta. Pumbavu. Wametulia ndani kazi kuongelea Watanzania. Kama ana flash ya muongelee Drake huko. Wewe uko karibu na Drake na Kanye Yesu ndio kumuongelea Gigy. Wewe una akili wewe.
Usije ukaingia live unalia zawadi.
Mimi kulia kawaida nitalia tu aje. Mbona ashapostigi sijui nimepiga selfie niko uchi, akaniedit bado nini? Baby mimi sina baya, huyo ni Mange, mimi ni mimi, sili hana cha kuniliza, atafute connection. Na wewe mwenye nayo mpeni. Mwenye ananibandua kama na connection yangu nalalwa na mtu mpeni huyo Mange.
Kama una connection yangu sijui navuta bange sijui nini mpeni, nakula mchele mpeni, kama ninapenda mpeni. Muluke tu mimi. Afu simuogopi. Sasa mnafikiri simuoge eti nitakuja nalia. Mimi ninavyoniliza maisha sio ujinga. Mpumbavu ninanilize Mange. Yaani mimi maisha yangu sasa hivi tu anilizi ngalie na Mange kweli. Mange mimi namuingizia hela. Huyo Bogaeli anaongea na huyo Mange. Wanapeana habari. Kwa mimi siwezi kufurahia eti katukana Mario. Mario ni msanii. Eti anaonekana kamkatalia. Hakuna msanii kasaidiwa kama Bogaeli, sio Harmonize, sio Rayvanny. Wote wamemstili mtoto katoka nje. Akati dada zake tumekaa kitako tunazitamani hizo kolabo, wewe unasaidia unaleta mdomo. Na ule mama mwenye panki naye angeachaga ile tabia. Kama polisi. Eti mwanangu kachula tasura Harmonize kwa hiyo. Unamdhalilisha mwanao. Kama kichaa. Hebu niandike wanja. Mimi naongelea maisha ya watu, kwani si mitazamo? Alafu nyinyi mnanichukulia star maana mnakufa. Mwanzo mimi ni gift, Gigi tu, mbwa mmoja hapa. Nichanganye nikuchanganye. Alafu usinitishie tena maisha, leo sio kanitishia jina la mtu. Yaani wewe unamuona kwako Mungu, mimi kwangu pepo, mimi kama Prophet Malisa, Mange simjui ni nani. Yaani yeye sio Prophet Malisa, hawezi kuniombea mimi upako ukaniingia. Wewe una upako wa kunipa mimi, una upako? Mange una upako? Una upako, utanipaka nini zaidi ya matope mbwa wewe? Sitaki mimi mazoea na simpenzi. Wewe umetoa majibu. Yaani umetoa majibu yangu mimi, umeenda kulipwa na kija kazi. Mwenzo yuko jela, wewe uko huko. Alokupa majibu yangu ya hospitali ya Marie Stopes, mwenzo yuko jela, wewe uko Marekani. Sijui unajua, ndo nakupa habari hiyo. Mimi nabifu nao wewe ila nakuona wigi lenyewe moja, bora ningempata wigi kwa Johnny. Johnny kutumia wigi. Hata rangi hii ubadilike. Sijui hapo nisije kuona naika blonde atapendeza. Kweli Mange atapendeza blonde. Ni kiminaji ya blonde. Tutamtumia kutoka Afrika. Maisha Marekani magumu. Kule sikuna lisi ya K sijui Ariana Grande sijui watu wote. Kuna hadi American Got Talent. Msanii kutoka Marekani anakuja kutusumbua hapa. Eti kasi ukali. Kiswahili si nyamaza wewe, umesaidiwa umeimba Kiswahili. Alafu msinitibue mimi mwanzo kununua ni pambe tu, ana sheria yangu kwa mlangoni hapo hawana kazi. Wenyewe yani hawana kazi. Umeniambia kwa Gigi mfanya jamani tule tule tusumbuane wanasheria. Ya sheria wabaya nyinyi. Haya. Eti unanitishia mimi. Maisha yangu yenyewe yananitisha. Mimi siogopi. Boga ni boga, huwezi kulifanya boga likawa papai wewe, boga ni boga.
Ulikuwa kanisani juzi.
Wananishangani kwa kanisa, kwani kanisani kuna tofauti na maisha? Tena kanisani naenda na kunifukuza hamna tena, kuja na bodyguard wangu, kama mnanisubiria mlangoni mtakutana na wabi.
Hata hawajanani.
Unacheka wewe, njoo nilembe. Naenda kanisani. Dogo anaimba sana kiukweli, dogo anaimba sana na kipaji, na mimi ndo mtu wa kwanza nilikutana nikasemaga we mbona unayanyosha maneno yani yanakuwa anaimba weke eyeliner.
Ndio kitu ya hela ina.
Utu na utulivu unahitajika kwenye eyeliner. Haya. Nimtaja jina wewe unajua sheria, mimi naijua sheria. Inshallah jela sana. Mimi jela paka nina chumba changu. Nikifika nina polisi zangu anasema, Mungu wangu amerudi tena. Wewe, sitaki. Koma. We! Yaani nafika tu pale na yani wanakuambia tu haya unapajua pa kuweka vitu. Wewe siendi.
Mashabiki.
Mdomo wangu mkubwa hatari kuliko maisha yako, na naweza nikakufanyia hanka kumeza. Mathayo ni mstari wa 7. Leo nimeambiwa nisome Yohana 15, kutakuwa kuna maneno gani huko? Oh. Oh oh. Comment ni nyingi sana.
Aha.
Baya, mimi najua ni mbaya. Alafu wewe mnayemuongelea si mnahisi mimi namuonea huyo mtoto. Mimi aliletea yeye kichaa, akaniblokigi, akakutana na bloku zangu mimi zina nyundo na misumari.
Tena.
Content hiyo Santana nataka interview Santana. Ah, mnataka interview? Wewe ninyi mnachambana.
Mbona alikuwa nazo?
Mwache Santana. Mbona yeye Roja ukiwa na mimi Santana alalamiki?
Anampelekea nani ukimwi?
Alafu Santana meneja yangu.
Kiboko yako Lady Naa, mimi sina kiboko yangu wewe. Hakuna cha Lady Naa, hamna kiboko yangu Mwamange, wala huyo boga wala babako na mamako, wala wewe sio kiboko yangu kubaba babako. Sina kiboko, mimi ndo kiboko yenu. Mmejiona mpokusanyana hapo kama mnauza nyanya, mnamwangalia mwanamke mwenzenu anachuchuma kama wewe huyu.